Siku 309 kabla ya kipenga cha kinyang'anyiro cha ikulu kupulizwa, vyama tanzu vya muungano wa CORD vinazidi kukwaruzana kuhusu ni nani atakayepeperusha bendera yake kumenyana na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula aliyekita kambi katika kaunti ya Narok kupiga siasa za Simba, akimpa changamoto kiongozi wa chungwa Raila Odinga.
Na vile tumejaribu na Raila na hatuoni kitu, sasa tunamuomba. Yeye ni mzee wetu, hatumkosei heshima. Tunamwambia we mzee, sasa umefanya kazi, una heshima yako, you will have a special place in the CORD government.
Ziara ya Wetangula ikiwadia chini ya saa 48 baada ya Odinga kufanya msururu wa mikutano katika eneo hilo kuishawishi jamii ya Maasai kuunga mkono azma yake ya urais.
But be the kingmaker. In many situations, the kingmaker is better than even the king.
Lakini waandani wa Odinga wamesisitiza kuwa yeye ndiye jogoo anayefaa kuwika kwa niaba ya CORD katika kinyang'anyiro cha ikulu mwaka ujao. Kuibuka kwa gavana wa Mombasa Hassan Joho kama mshirika mkuu wa Odinga na hata kudaiwa kuwa mgombea mwenza iwapo Musyoka na Wetangula watagura, kukiibua mihemko ya kisiasa.
Na vile tulifanya kazi 2013, ile timu ndio iendelee mbele, tushinde hawa watu wa Jubilee.
Lakini kama hao hawatawachia baba, si mimi 2022 nitachagua Joho kama president yangu.
Na kama wasemavyo wahenga, vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Wabunge wa eneo la Ukambani waliohamia chama cha Jubilee wakimrai Musyoka kuvuka sakafu, huku akidai anachezewa shere na Odinga.
Tulidanganywa tukaambiwa Kalonzo Musyoka atapewa nafasi ya kuwa rais. Sasa wacha hiyo kuwa rais, hata nafasi ya kuwa deputy imekosekana.
Na hatutakubali kupiga line tupoteze kura.
Kiongozi wetu yule alipotea, tumregeshe kwa njia inayofaa. Akishindwa hapo sasa, tumwache apotee.
Odinga hapo jana alipuuzilia mbali madai ya muungano wa CORD kusambaratika na kusisitiza vyama tanzu vya ODM, Wiper na Ford Kenya vinajiimarisha tu ili kuweza kumenyana na Jubilee ana kwa ana mwaka ujao. Francis Gachuri, Nipashe Jumapili.